Majina naitwa Laurensia Edward Sengerema, ni mkazi wa kijiji cha Isaka kata ya Nyehunge. Ninafurahi sana kuwepo hapa kwa sababu nimekuja kupata elimu kupitia akaunti ya CRDB pamoja na mikopo inayosimamiwa na Mheshimiwa Eric Shigongo. Kitu kilichonishawishi nikaja kuja kuomba mkopo. Mkopo utaniwezesha kuendesha kilimo kulingana na mazao ambayo nimetarajia kuyalima kwa huu mwaka, kwa sababu changamoto nyingi zinatokea. Upatikanaji wa mbolea unakuwa ni changamoto, mbegu bora pamoja na vifaa kama vitendea kazi, solo za kupulizia, viuatilifu na vitu vya kujikinga, mfano maski. Kwa hiyo nikija kuomba mkopo, japo nina kiasi kidogo, vinaweza vikaniongezea ili niweze kulima, niweze kupata mazao mengi na kujikwamua kutoka katika umaskini.
Labda kwenye elimu ya fedha, kitu gani kimekuvutia zaidi kwenye hii akaunti?
Kitu kilichonivutia kwenye elimu ya fedha ni kwamba hii mikopo ina riba ya 7% ambayo nitaweka mimi mwenyewe mara moja tu, na baadaye nitakuja kulipa fedha ambayo nitakuwa nimekopa, tofauti na ile mikopo mingine ambayo kila mwezi utahitaji kuweka nini riba. Kwa hiyo hapa nitalipa riba tu 7%, ninabakiza deni la mkopo ambalo nimekopa. Kwa hiyo ile naona mimi ni afadhali kwangu.
Labda mzee, kwenye usimamizi wa hiki kikundi, unahisi hii fursa itawasaidiaje wanakikundi wenzako?
Hii fursa inawezekana ikatusaidia wanakikundi wote kwa ujumla, kwa sababu kwanza nashukuru sana, pongezi kwa Mheshimiwa Eric Shigongo, ametuangalia sisi wakulima wa hali ya chini, ili kusudi na sisi tujikwaume kwenye umaskini ambao umekisiri, hata familia zetu haziendi mbele, unaona. Lakini mheshimiwa kaliona hili, ndio maana sisi tukajiunga wakulima ili kusudi hata tuwe mfano hata kwa watu wengine. Kumbe kikundi hiki kina faida na tuna mfadhili mkuu akiungana na benki.
Labda katibu, nafikiri na katibu na mengi ya kuchangia.
Asante mdau. Cha kwanza kabisa mimi kama katibu wa kikundi, kwa majina naitwa Ayubu Mikael Kisinza. Lengo letu la kukianzisha kikundi hiki, cha kwanza kabisa ni baada ya kuziona fursa za mheshimiwa anaziweka wazi, lakini kupitia benki ya CRDB. Malengo yetu ni kujikomboa kiuchumi, kwamba tutoke katika hali ya umaskini tuingie katika hali ya kiuchumi, angalau uchumi wa kati tuweze kufikia. Kwa faida hizi na elimu za CRDB, kutokana na fursa ninazotembelea katika jimbo letu hili la Buchosa, sisi tuliamua kuanzisha kikundi hiki kwa ajili ya kujikusanya kama serikali ya Mheshimiwa Samia anavyosema kwamba tuwe kikundi ili tuweze kusaidiwa na serikali yetu. Lakini kupitia mbunge wetu wa jimbo la Buchosa Mheshimiwa Eric Shigongo anavolijali jimbo lake kwa watu wake, na sisi tumeonelea bora tukaingia kwenye mfumo ili tuweze kufaidi matunda ya mheshimiwa mbunge wetu na rais kwa ujumla.
Nashukuru sana katibu, ila ninachopenda niwakumbushe jamani, hatukuja kutoa elimu ya mikopo tu, tuite elimu ya nini?
Na pia
Elimu ya nini?
ya ujasiriamali, ndio
Elimu ya ujasiriamali, lakini imetanguliwa na elimu ya nini? Elimu ya fedha, si ndio?
ya fedha, na ndio
Elimu ya fedha, ujasiriamali na mikopo inakuja humo humo, si ndio?
ndio ndio
Kwa hiyo tukiweka focus yetu kubwa kwenye mikopo, tutasahau vile vitu vingine ambavyo tumesema vya muhimu.
vya muhimu,
Kumbuka tumezungumzia akaunti ya kikundi kwa ajili ya kujiwekea nini?
Sawa.
akiba,
Akiba ndio.
Akiba za kikundi, si ndio?
ndio
Lakini tuna akaunti ya mtu mmoja mmoja kwa ajili ya akiba binafsi, si ndio?
sawa sawa, ndio
Tusivisahau hivyo vitu, ni vya msingi. Tutoke kwenye ule utaratibu wa kuzalisha kwa ajili tu ya kulisha familia, tunaenda kwenye kuzalisha tuilishe familia, lakini tufanye na biashara, si ndio?
ndio ndio naam,
Kwa hiyo tunatoka kwenye kuzalisha kwa ajili tu ya kula, tunazalisha pia kwa ajili ya kufanya nini?
ndio
Ya kuuza.
ya kufanya biashara,
Ekari yako moja ambayo ulikuwa unazalisha magunia 15, amini magunia 6 sijui mawili ya mahindi, Tuanze kuangalia ekari moja itakavyozalisha magunia 15 mpaka mangapi mzee wangu?
ndio Mpaka 20.
Mpaka 20.
Mpaka 25. Kwa vigezo ambavyo vilikuwa vinapelekea tunazalisha kwa hali duni, kwa kiwango kidogo, ndio hivyo ambavyo sisi tutaviangalia.
Ndio. Sawa sawa.
Kama ilikuwa inakosa mbolea, tukuletee mbolea unayoitaka wewe mwenyewe, si ndio?
Ndio.
Nyinyi ni wataalamu, mmeshajua ni mbolea gani mnahitaji, madawa gani, mkivamiwa na wadudu gani.
Ndio.
Sisi ndo tutakuleteeni hizo fedha kwa kushirikiana na mheshimiwa, na ndio maana ametuleta huku tufanye kazi na nyinyi.
Sawa sawa.
Na nyinyi kwa sababu mmeshaahidi kwamba hamtamwangusha yeye,
Sawa sawa.
Hamna kabisa.
Ndio.
hamtaiangusha benki, basi sisi tuko pamoja.
Ndio.
CRDB tunasema ulipo
Tupo.
Tupo.
ulipo.
Tupo.
Tupo.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.